Sana mtazamaji wa Madora TV, ni kukaribishe tu kwa ajili ya kutazama mahojiano ambayo nafanya na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili anafahamika kwa jina la Dayna Sakatebela. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shalom, shalom.
Shalom.
Fresh. Kwanza kabisa nimekuwa nikifuatilia kazi zako na kuzisikia. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikifahamu kwamba ukiishi Mbeya, lakini nashangaa nimekutana na wewe Dar es Salaam. Vipi, unaishi Dar, unaishi Mbeya?
Naishi Dar na miaka kama 10 hivi.
Miaka kama 10.
Ndio.
Sawa, nyimbo zako mara nyingi zimekuwa ukiimba za Kiruga, za kikabila, hususani za Mbeya. Kwa nini?
Na hizi nyimbo nimetengeneza nikiwa hapa Dar es Salaam, nyimbo za Kinyakyusa.
Sawa, umefanya nyimbo za Kinyakyusa kwa Dar es Salaam, lakini kuna baadhi ya waimbaji wako Dar es Salaam lakini Wanyakyusa na hawafanyi nyimbo kama hivyo za Kinyakyusa. Kwa nini wao umekuwa na msukumo huo?
Napenda asili kwanza. Napenda kuimba Kinyakyusa pamoja na kuimba nyimbo za Kiswahili, lakini napenda sana nyimbo za asili. Sio Kinyakyusa tu, hata ningejua lugha nyingine ambayo ningeweza kuimba, hata kingekuwa Kisukuma, kingekuwa yani lugha yoyote ile, nyimbo za asili napenda sana.
Mara nyingi imekuwa kwamba ama imekuwa ikisemekana kwamba mtu unapotoa wimbo wa kuimbia kabila fulani, makabila mengine huwa hayaelewi kabisa, na licha ya kuelewa huwa wanakutoa wanaona kama sio mwenzao, kwa maana kile ambacho unachokifanya unakuwa unawalenga watu fulani. Kwako hujaona kana kwamba kama inaathiri kwa namna moja ama nyingine katika muziki ambao unaofanya?
Haijaathiri sana. Sehemu zote ninazoenda kufanya huduma, sehemu zingine naenda sehemu ambayo hata Wanyakyusa hawapo, lakini wanaimba nyimbo za Kinyakyusa na wanazipokea vizuri.
Tuanzie hapa. Ikatokea kwamba ukapata mwaliko Musoma na afu ukafika pale ukaenda kuimba hizo na loli na loli.
Gwamaka jogwa na loli gwamaka, gwamaka jogwa na loli gwamaka Musoma
Sawa, kuna wimbo unaitwa Salio, something like that.
Wa kwangu albamu yangu ya tatu.
Na wenyewe nyimbo zote kwamba ni Kiruga ama umechanganya?
Albamu ya tatu ni nyimbo za Kiswahili, nimeweka wimbo mmoja wa Kinyakyusa.
Kwa nini sasa umekuwa ukiweka nguvu sana kwenye nyimbo zako ambazo umeimba Kinyakyusa kuliko nyimbo za Kiswahili?
Nyimbo za Kinyakyusa ndio zilizonitambulisha. Yeah. Na ukifuatilia sana unakuta harusi nyingi sana wanapiga nyimbo ya Gwamaka, kwa hawamjui mtu aliyeimba, lakini mara nyingi sana wanapiga nyimbo ya Kiruga.
Poa, fresh. Siku chache zilizopita tumeona ukifanya tamasha lako kubwa kabisa hapa jijini Dar es Salaam la uzinduzi wa albamu yako. Ni albamu gani ambayo ulikuwa umeizindua na okay, tuanzie hapo.
Nimezindua albamu inaitwa Ongeza Salio, albamu yangu ya tatu.
Ongeza Salio. Baada ya kuzindua, kipindi cha nyuma tulikuwa tukiona albamu inapozinduliwa huwa inapatikana sokoni na maisha mengine yanaendelea. Vipi kwa siku hizi na vipi kwa upande wako? Albamu umeizindua inapatikana wapi?
Albamu nimezindua ninayo na inapatikana kwangu, nauza CD, nimeweka zingine kwa mfumo wa flash, na wiki ijayo naanza kushoot video.
Poa, nashukuru sana kwa timu yako.
Asante.
Kama kuna lolote la kuzungumza na mtazamaji wa Madora TV.
Nashukuru sana Madora TV. Mimi ndiye Dayna Sakatebela, kama umemsikia au umewahi kumuona, mwimbaji wa Kinyakyusa, mwimbaji wa nyimbo za asili. Natamani kuimba nyimbo za Kikongo, natamani kuimba nyimbo za makabila mengine kwa sababu mimi napenda sana asili. Kwa hiyo nikikutana na Mkongo yoyote anayeweza kufanya collab na mimi niko tayari. Nikikutana na mtu yeyote Msauzi anayetaka kufanya collab na mimi niko tayari kwa sababu napenda nyimbo ya asili. Haleluya.
Poa, shukrani sana mtazamaji wa Madora TV kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakusogezea vile vitu ambavyo unavyovihitaji kuvifahamu kutoka duniani kote na kila aina ya kitu, engo zote. Tuko tayari. Ni Madora TV. Barikiwa.